Ambacho kitakusaidia sana. Naomba unisikilize nikifundisha hiki kitu. Moyo unaniuma kwa yule atakayekuwa amechelewa, lakini nitasema mengi kesho, maana sasa washirika sio, nafikiri tutakutana nao kesho. Amen, amen. Tutakutana nao kesho. Hebu tuende tu. Ubatizo wa moto. Faida nyingine ya kutoa, Mungu anakupa neema ya kubatizwa ubatizo wa moto. Andika hivyo, itakusaidia. Ukiwa na tabia ya utoaji sana sana sana, naposema kutoa, yani iwe sehemu ya maisha yako. Utaona vigumu tu mwanzoni ili zoezi la kutoa sana, lakini kwa kadri unavyotoa sana utapata sana, utapata sana. Mwisho itakuwa ni tabia yako kuingiza na kupokea, kutoa, kuingiza, kutoa, kupokea. Nilipotoa gari, kuna mchungaji aliniambia hivi, najitambua? Nikasema, kwa nini umesema hivyo? Akasema hata kama ni kutoa umezidi, unatoa mpaka gari kumpa askofu. Nikasema mimi natamani nije niwe na magari. Alafu nimesoma Biblia, nimeona watu walitoa zaidi ya mimi. Yule mpaka saizi hajawahi nunua hata pikipiki. Hata pikipiki hana. Na nikimkuta namwambia panda huko nyuma twende. Ah, wengine mnabarikiwa sana, makanisa yenu makubwa. Nikasema hamna. Amesahau alinitukana. Sema amen. Kuna vitu nitavisema kesho. Jana sijalala, kuamkia leo nilikuwa naomba, na si kuomba tu, nilisikia tu Mungu ameniondolea usingizi. Lakini nitavisema kesho, pakiwa na watu wengi kwa faida ya kanisa pia. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ni kigumu kukipata, kinaitwa ubatizo wa moto. Na utakutana na walimu wengi watakufundisha na kwamba leo tutaomba kila mtu ajazwe moto. Hata ushukagi. Nitakwambia hii siri Mungu alinifunulia mwenyewe. Niseme nisiseme? Na wapenda, kama uko tayari kupokea sema amina. Katika faida hii ambayo Mungu alinijulisha na aliniambia, nimekuambia tu kwa sababu umekuwa na tabia ya kutoa, acha nikupe siri hii. Mtoaji hupata neema ya kubatizwa ubatizo wa Roho na moto. Sema Roho na moto. Hebu soma kitabu cha Mathayo sura ya 3. Sikilize maneno haya na uende na mimi vizuri. Lisomo natamani kama mtu ataliandika ama ukalichukua kwenye simu yako. Ukisikiliza nyumbani itakusaidia sana. Injili Mathayo ndio sura ya 3 mstari wa 11 hadi 12. Kama mtu anaweza kasoma nitamfurahia.
Maandiko yanasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ndio.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atateketeza kwa moto usiozimika.
Mimi ni Yohana. Na wakati watu wanamwendea Yohana wamemkubali sana. Lakini akaona awe mkweli, awe mkweli tu, awe mkweli kwao. Akasema jamani, mimi ninawabatiza kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Nawabatiza kwenye maji haya kwa ajili ya toba na ondoleo la dhambi. Lakini anakuja nyuma yangu ni mkuu sana kuliko mimi. Siwezi hata kukaribiana naye kwa sifa yoyote.
Yeye atawabatiza kwa roho na moto. Sema roho na moto. Sema tena roho na moto. Kwa nini Yohana asingeweza kubatiza watu kwa moto? Umejiuliza swali hili? Mbona ni mtumishi mkubwa sana, amekaa nyikani, anakula nzige, ni mwombaji mkubwa, anafunga, ni mtu alijitenga na maisha ya kawaida. Lakini kwa nini yeye hakuwa na uwezo wa kubatiza watu kwa moto? Mpaka anamtaja Yesu kwamba huyu anayekuja ndiye mwenye nguvu ya kubatiza kwa moto na kwa roho. Mimi Yohana siwezi. Umeifikiria hili andiko japo ni la siku zote? Kujitoa kwa Yesu. Sema kujitoa kwa Yesu kulimtofautisha na kila nabii aliyetangulia duniani. Sadaka ya Yesu, kujitoa, kujitoa, kujitoa mwenyewe Yesu, sio kutoa ng'ombe, sio kutoa mtoto wa pekee, kujitoa kwake Yesu mwenyewe ndiko kuliko mtofautisha. Api jamani, samani viatu vyangu vinateleza madhabahu yenu. Mama, ona viatu vyangu vinateleza kwenye madhabahu. Haleluya. Mpaka natamani nivue. Basi tu. Kujitoa kwa Yesu, kufa kwa Yesu kulimfanya Yesu awe tofauti na malaika, awe tofauti na kiumbe yoyote. Na ndiye aliyepewa heshima ya uwezo wa kubatiza watu kwa moto. Kitendo cha kubatiza watu kwa moto ni heshima, ni cheo cha juu katika ulimwengu wa kiroho. Kwa anayebatizaga kwa moto ni Yesu. Yohana anabatiza kwa maji. Na ndio maana ukiokoka ukapata neema ya kubatizwa na moto, wewe umeshinda. Utanielewa tu. Tuna Wakristo wengi hawajapata neema ya kubatizwa kwa moto. Hawajapata hiyo neema. Hata watumishi wengi hawana moto. Hata waimbaji wengi hawana moto. Hata makanisa mengi hayana moto. Na ndio maana ukiona mnaimba Roho Mtakatifu anashuka hivi, mshukuru Mungu. Sio praise zote unaweza ukasikia mguso watu wakiabudu, hamna. Kwa sababu ule moto ni Mungu mwenyewe kutoa kama zawadi kwa watoto wake. Hello, sema amen. Kama unanielewa punga mkono hivi. Mwambie mwenzako umebatizwa kwa moto. Watu wanajazwa Roho Mtakatifu, watanena, wataishia hapo. Mimi nawaambiaga hivi, ukitaka ujipime, jipime mwenyewe. Kwa nini watu wananena kwa Roho Mtakatifu alafu ni wazinzi? Jipime tu mwenyewe. Sasa si unaona mtu anaombewa Roho Mtakatifu hapa ananena mpaka anakuwa wa mwisho, lakini utasikia baada ya siku ngapi amefanya uzinzi. Ilikuwaje? Unaelewa sababu? Siku moja nimekutana na mchungaji mmoja, nilienda kuhubiri eneo la jirani, lakini kukatokea tukio zito sana. Tukasikia ile asubuhi saa 4 mchungaji anafukuzana na mke wake kwa upanga. Baba anafukuza hata kukata mke wake. Watu wa kijiji kizima walishangaa. Mimi waliponiuliza maswali nikasema sio shida. Wewe unafikiri kuwa mchungaji ni tatizo? Ana shida huyo. Hajabatizwa huyo pastor. Niseme mengine. Hauna hasira ambayo mpaka unasema ni heri ningekufa. Sasa waliobatizwa na moto wanakuwa na hasira. Na tukikemea tu inaisha hapo hapo, lakini baadaye inalipuka. Hujaguswa na moto. Kwa hiyo moto ni faida anayotoa Mungu akiachilia kwako, mabadiliko ya mwili yanatokea. Hawi kama ulivyo. Hatushindi dhambi kwa sababu tunamwogopa mchungaji. Tunashinda dhambi kwa sababu Bwana ametuondolea kiu ya dhambi. Unanielewa lugha naongea? Kwa hiyo anasema huyu Yohana ni mtu wa kawaida, hana uwezo wa kuwabatiza kwa moto, lakini anayekuja huyu Yesu, mtu akikutana na Yesu, Na huo ubatizo hawapewi watu ovyo ovyo. Hii ni neema. Ni neema ambayo Mungu anaachilia. Wewe nikupe mfano. Siku moja mimi nimeombewa sana habari za Roho Mtakatifu na wachungaji wengi sana. Hakuna aliyeweza kuniombea mpaka nikajazwa. Nilikuwa napita tu mbele, wenzangu wananena kwa lugha, mimi narudi. Najiuliza, hivi mimi jamani nina shida gani? Mbona wenzangu wanajazwa, wanapokea Roho Mtakatifu, mimi nina shida gani mimi? Mpaka kuna wakati nilikuwa naona kama wale wanaonena nena ni kama wanaigiza igiza. Walikuja wahubiri wengi wengi wengi, hakuna aliyeweza kuniombea mimi nikanena kwa lugha. Na wakisema tumuombeze Roho Mtakatifu, nimeshafika. Siku moja nikamwambia Mungu, ataniombea nani? Ilikuwa saa 5, sitasahau. Nilienda porini mwenyewe kwenye kakichaka kidogo. Nikasema hivi wanaonenaga kwa lugha kanisani ni kweli? Mungu, sitoki hapa mpaka nishuhudie. Hata sikufunga. Ilikuwa tu saa 5 nakumbuka. Na ni kweli silikuwa sijala chochote, lakini sio kwamba eti nimefunga. Nataka tu yani ile tu tena kakichaka kadogo na watu wanapita na waona, ila mimi nimejificha. Nasema Mungu, nataka nijue kweli Roho Mtakatifu wanaosemaga sio nini ni Roho mwenyewe au mimi mbona sipokei? Hakupita hata nusu saa bwana. Nikasikia moyoni, hebu kaza macho angalia jua. Nikaangalia jua hivi. Dakika ya kwanza, ya pili, kufika ya 5 kilishuka kitu haijawahi tokea. Nilinena kwa lugha siku ile. Kama kuna watu waliowahi nena kwa lugha, na mimi niko kwenye historia, ni vile tu Biblia haijaandikwa. Kwa sababu nilinena kwa lugha mpaka nafika nyumbani na nena. Tukikutana na mtu kinisalimia ananena kwa lugha. Ukiniambia sasa hizi mimi najibu kwa lugha riaba shaka. Mama tunaongea, mimi nakuta nashindwa kuongea lugha yangu. Akili sasa nikaona mpaka nimekuwa sasa ni kama nikasema hii, akasema, nikasikia sasa si ulisema kwamba ni uongo wanaonena. Hiyo siku tulienda kanisani. Wenzangu wanaimba tuimbe tumepona, mi rawashari yabo, nashindwa Kiswahili. Nashindwa jamani, yani maneno yamekamatwa kabisa. Nilipewa hilo zoezi siku 7. Nikaenda kwenye maombi nikamwambia Mungu, naomba unisamehe, ila naomba upunguze hii hali. Hii imekuwa kituko hii. Watahisi mimi nimechanganikiwa. Watumishi wa Mungu, Mungu ni mwaminifu. Ule usiku akaniondolea akasema napunguza. Kwa hiyo nafahamu nachokisema kuhusu moto. Ukikutana na moto tabia zinageuka. Mshirika aliyekutana na moto sio mshirika wa kawaida. Utamwona anapenda ibada, utamwona anampenda mchungaji wake, utamwona anapenda kila kinachoendelea kanisani, anapenda kuimba, anapenda, yani anapenda penda. Hawezi kutulia, ule moto haumwachi salama. Hivi unafikiri wote wameajiriwa? Unafikiri wote wako makazini leo? Kuna mtu amelala usingizi, anasema nimechoka siku 6 zote, nilikuwa hapo kazini, acha nilale kidogo nijiandae kwenda kesho. Lakini kuna mtu anasema we Bwana wewe, siwezi kutulia. Ule moto unawaka ndani yake, unampelekesha. Mimi naambiaga washirika, watu wanasema mbatizwa kwa moto. Hivyo naufahamu ubatizo wa moto? Yaani mtu akibatizwa kwa moto jamani, hivi moto ukiwaka si kila mtu anajua pana moto. Hivi kitu cha moto nakioneje? Hata hicho kiti kikipata moto, nini kinatokea? Wewe mwenyewe utashtuka tu, pana moto hapa. Kweli sio kweli? Matumizi ya moto mnayafahamu. Watu hawajafika kwenye viwango vya kubatizwa kwa moto. Na tatizo ni nini? Ndo hapo hapo kutokuwa mtoaji sana kuna kufanya uwe mtu wa kawaida. Watakuombea watu Roho Mtakatifu hapa, watakuombea, lakini tabia hazitoki. Kanisa moja kule kwetu, mchungaji wetu, namshukuru Mungu, alikuwa anawaambia sana watu habari za utoaji. Toaji jamani, naomba mwe mnatoa jamani. Wakaanza maneno, mchungaji anataka vitu vyetu. Mara wengine wakasema mchungaji anaita wahubiri wafundishe somo la utoaji. Yaani mimi uniite, unipigie simu, Mchungaji Daniel Mwakasanga kutoka Mbeya, njoo unifundishie somo la utoaji. Na nije? Mimi siji. Siji. Na sihubiri kwa sababu eti nahubiri hapa nahubiri pale utoaji. No, kuna anga zingine ukienda na Mungu na ujumbe wake. Zingine nahubiri tu habari za Roho Mtakatifu. Nina masomo mengi, ukiangalia tu kitabu changu hiki ambacho ni hiki ni kitabu changu mwenyewe. Kina masomo mengine ya hatari. Kuna somo linaloitwa Mfungwa Mkorofi. Na ile somo nafundishaga nalo sehemu yake. Lakini kuna madhabahu ukienda ukiomba nakwambia hapa fundisha utoaji, hapa fundisha hiki, hapa fundisha hasira, hapa fundisha uzinzi. Kwa hiyo haiwezekani. Sasa yule mchungaji akawa anapata shida mno.
Washirika watoi. Anawaza nimwite nani afundishe. Siku moja ilikuwa nakumbuka, akaja tu mama mmoja akasema, jamani Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaitika amina. Akasema nahitaji kuhamia hapa. Tukaja na watu wachache kama hawa. Watu wakafurahia, makofi mengi. Lakini akasema niwe wazi mbele zako mchungaji, mimi ni mchawi. Utanipokea? Na nimefukuzwa makanisa mengi. Mchungaji akasema wewe ni mchawi na umefukuzwa makanisa mengi. Akasema maana ninaloga mchana. Hivi nimekaa na hao washirika wako natamani kuloga mmoja wapo. Na mimi ninavyologa nataka sadaka, maana kule tunakofanyia kazi wanataka sadaka za watu. Kwa nikifanikiwa kumpata mmoja wapo nimemweza. Hii washirika wakaanza, mchungaji asihamie. Asihamie mchungaji. Yule mama akasema niwe wazi, maana utasikia habari zangu sehemu nyingi nimefukuzwa, lakini napenda kuabudu. Ila nimefukuzwa sehemu nyingi hapa, kama utanipokea sawa, ila mimi naroga na nataka kuloga watu. Hata hawa walioko hapa natamani kuloga mmoja wapo, maana naua. Hey, hey. Mbona washirika kila mmoja alianza kusogea pembeni? Ah we. Yule mchungaji akasema kama kweli washirika wangu wameokoka, nataka niwapime. Mimi sikufukuzi, waloge. Loga. Mungu akaanza kulipima kanisa. Mchungaji akamuuliza mbele ya washirika, kwa nini unataka unaloga watu? Akasema sadaka ya mtu ni kubwa kuliko fedha. Na kanisa tumelifunga, wasio wanatoa. Na ndio maana makanisani kuna vita ya kutoa, ni sisi tunawafunga. Lakini sisi tuna uwezo wa kutoa mke, nina uwezo wa kutoa mtoto, na uwezo wa kutoa jirani, na uwezo wa kutoa mama, naweza nikatoa baba, na sioni shida na sijuti. Lakini nyie hata mkipata hela ni wagumu kutoa, ni sisi tunawafunga. Ile siku mchungaji aliposema ni kipindi cha utoaji, sadaka zilijaa kwenye kikapu. Maana washirika wakagundua, kumbe huku ndo kuna siri ya ulinzi. Walitoa, na kwa kadiri walivyotoa, kweli Mungu ni mwaminifu, madhabahu ikaanza kuwaka moto. Yule mama badala ya kuloga, uchawi wake ulianza kuteketea na kupotea siku hadi siku. Mwisho mama akajikuta naye hana uchawi. Mchungaji anamuuliza, vipi umeloga wangapi? Akasema we, nimeshangaa tu hata nilichokuwa nakitumia sina. Sio kilipotea saa ngapi? Watumishi wa Mungu, narudia tena, utakuja kunikumbuka hata miaka ijayo. Kama kuna siri ya ushindi Tanzania ni kutoa. Yaani ukitaka watu maisha yako yaanze kuwa ya tofauti, watumishi wa Mungu, hebu fika mahali weka historia kabla hujafa. Usitembee njia za wengine. Haya maisha ni magumu. Haya maisha nilieleza jana ni bahati, ni njia ambazo zimejificha. Kupata mpenyo ni Mungu amehusika. Oh, ni Mungu amehusika. Leo nimepata tu ushuhuda hapa Dar es Salaam. Mtu mmoja amepata ajali leo hii, na ni mtu wangu wa karibu, na ni mtu tajiri. Alikuwa anaenda tu kununua spare hapo na pikipiki, ana magereji makubwa nasikia. Kapata ajali, amekufa. Yaani mpaka watu hawaamini. Watumishi wa Mungu, mauti na sisi tumepishana nayo ni kama tu nini? Kama hatua moja. Daudi anasema ni kama hatua moja. Ukiona umeamuka ndugu yangu, sio kwa faida yako, huna chochote wewe. Yaani wewe kuna watu wameondoka ambao hata tungesema tupige kula, wewe ungepata wewe mbona ungekuwa umeondoka miaka mingi, wewe una nini? Kwa hiyo Mungu kukubakiza ama kunibakiza. Mungu hajanibakiza ili nijenge nyumba, hajanibakiza ninunue gari, hajanibakiza Mungu mimi chochote, kanibakiza kwa faida yake. Narudia hiyo lugha, utanielewa. Kuna siku moja mimi nimeenda hospitalini, nimemkuta mtu mmoja yuko hospitalini, huwezi kuamini. Watu wanaokwenda kumuona hospitalini wana vitu vimejaa mpaka madaktari wanaanza kuzuia. Jamani, mtu gani mwenye ndugu wa namna hii? Mbona ni wengi sana? Watu wanaleta hela zimejaa kwenye madro, watu wameleta juisi na maji, lakini hawezi kufumbua macho kuviangalia. Maisha haya maisha ni nini haya maisha? Mtu ajisifie. Nitaeleza kesho, utanielewa mtumishi wa Mungu. Haya maisha ni kidogo, tunahitaji fire. Kwa nini moto tunautaka? Tumezungukwa na majeshi. Sio wote wanaokufa ni Mungu amepanga, hapana. Wengine ni majeshi na mashetani na maneno ya wasiotupenda. Tutawezaje kuwashinda kama moto haupo? Unapita mahali umetoka asubuhi, nani anajuaga atakayotokea kuanzia asubuhi mpaka jioni? Kuna mtu anayepanga? Nani angesafiri na bodaboda yake? Nani angeweza kuondoka kama anajua tukifika mahali fulani gari itapinduka? Mbona wote tungejifisha ndani? Tumefumbwa. Yaani hata ya jioni hakuna nabii aweze kuambia jioni kutatokea hiki. Hapana, maisha ni fumbo.
Lakini maadui wengi tutawashinda kwa sababu ya ule moto tulionao. Unapita mahali unashangaa, nimenusurika kuanguka mahali hapa. Wewe unaona umenusurika, lakini ni mpango mbaya wa shetani ulipangwa mguu wako vunjike. Ila tu huwezi ukajua, ibada zinatubeba kwa sehemu kubwa. Mimi nakuhakikishia kama utajichochea kwenye kutoa utalindwa. Hey, wamama niambieni, makansa yalivyo mengi sasa unaonaje? Mauvimbe unayonaje? Ni vile tu uko mbali, nenda hospitalini leo pale Muhimbili. Unaweza kusema ile hospitali bwana inatibu sana, lakini utakutana na wanaoingia wengi na wanaotoka wengi wamekufa. Wengi wamekufa na wengine wametoka mikoa mbalimbali wamekuja hapa kwamba tupate nafuu, lakini wametoka ni marehemu. Sisi tupo mpaka leo. Ashukuriwe Bwana aliyetuficha. Pigia Yesu kelele. Kwa hiyo unapokuwa mtoaji unapata neema ya kubatizwa nini? Ubatizo wa moto. Hebu soma Kumbukumbu la Torati 4:24 inasemaje? 4:24. Kumbukumbu la Torati 4:24.
Inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu.
Mungu wetu ni moto ulao. Sema wote, Mungu ni moto ulao. Yaani Mungu tu alivyo yeye mwenyewe, Mungu ni moto. Na ndio maana Mungu anapoonekana ni katika hali ya moto. Hata sisi tunatakiwa tuwe nini? Tuwe fire. Tuwe. Unafahamu kuna wachawi wanaweza kukaa tu kikao wakakumaliza hata kama unasali. Hey. Unafahamu kuna watu tumewazika makaburini, sio kwamba ni Mungu amewaita, ila wamepigwa juju. Uzembe wa ibada, kukataa kutoa. Ukiambia kutoa wanachenga chenga zao, hawana akiba. Wanaungana tu wachawi wa Dar es Salaam wawili, wa Mbeya watatu, ukiongeza na Wasumbawanga wanne wanamuondoa. Siku moja nilikuwa navuka hapa, sitasahau. Nilikuwa naenda Mafia kwa mara ya kwanza na boti. Hivi Kifijo iko wapi? Kifijo. Ni huko Kifijo? Kifijo. Ndio tulikuwa tunapandia boti Kifijo. Kifijo? Ni nini? Unapoenda Mafia kuna sehemu panaitwa sio Kifijo, ni zamani sasa. Kisijo? Nishasahau jamani. Ila nakumbuka hilo jina Kisijo. Tumepanda hilo boti kwa mara ya kwanza, sitasahau. Tunapanda kwanza, wakati tunapanda pia niliona shida. Maana boti inakuwa kwenye maji, basi mnarukia rukia, mimi sijazoea mambo hayo. Nikaona kidogo moyo umeshtuka, mbona usafiri huu ni kama hauaminiki. Nikauliza maswali, tunakokwenda ni wapi? Wakaniambia hakuonekani. Hofu ya pili, unaendaje safari ambayo haioni hata kwenye maji? Kanipa wasiwasi. Tulianza safari my friend, nilishangaa moyo wangu haupo. Mawimbi yale yalinitikisa sana. Tulipofika katikati wakasema tunakokwenda hakuonekani na tulikotoka hakuonekani. Sasa mawimbi yakazidi, ile boti ikazima. Heri izime kuwe na watu wanaokutia moyo. Wale watu wamezoea kusafiri kwenye maji, wale watu wanaongea Waislamu wakaanza zihaka. Walai mahali hapa kila mtu aombe Mungu wake. Yaweza kuwa mwisho wa safari ya maisha. Nikasema mnasemaje? Kwani wewe mtu wa wapi ndugu yangu? Mambo ya kawaida tu haya. Omba Mungu, omba dua. Inaweza ikatokea hapa kila mtu basi. Wewe nilikumbuka nyumbani, nilijikuta niko nyumbani, nilijikuta niko na mke wangu na watoto, nikasema we, acha utani wewe. Lakini kweli maji yanapiga ile boti mpaka inageuka. Nikajitia nguvu katika Bwana kama Daudi anavyosema. Nikamwambia yule kiongozi, nikamwambia kwani kinachosababisha boti ni nini? Akasema kuna generator imezima bwana, tumewasha imeshindikana. Na mimi nilikuwa naenda kuhubiri Mafia, nikasema naomba nishuke hapa ambapo pana generator. Wakaniambia kuna fikiri kuna watu tunaweza kulifanya, kwani wewe ni fundi? Nikasema naomba niende. Unajua nilipoenda nilifanyeje? Nikasema Mungu, kwa ajili yangu tu ni rehemu. Alafu nikamwambia Mungu, kama unaona nitafanya kazi ya kukutolea, nipe nafasi nyingine, ila hapa sina ujeuri. Alafu nikasikia sauti nasema, shetani ananiambia hivi, hapa nikipindua boti unaweza kaogelea? Alafu akaniambia shetani, unafahamu kuna samaki wanakulaga watu? Alafu umesikia mamba? Nikasema kweli. Na unafahamu kuna kiboko? Niliona kabisa nimekufa ijapo niko hai. Mungu akanirehemu watumishi wa Bwana. Nikatoka pale nikamwambia tu kwa imani yule mtu, baada ya kumwomba Mungu maombi hayo, nikasema naomba ukawashe tena hicho kijenereta. Watumishi wa Mungu, wala sio kwamba niliomba sana, nisikudanganye. Kwenda kufanya mara nyingine hivi kikawaka. Nikasikia walai tuna mtu mkubwa humu ndani.
Nikasema hakuna moyoni, nikasema hakuna cha ukubwa, ni neema zimenibeba. Lakini kitu ambacho nilimwambia Mungu, mimi nitakutolea mali, moyo wangu hautaabudu pesa. Maana nimeona watu wakiacha mabilioni ya pesa, wanayaacha wanaondoka. Ndio maana kwa habari ya kutoa, narudia tena, nimezubutu. Lakini tangu nimekuwa na afya njema, nimekuwa nazunguka kuliko wahubiri wakubwa, nimekuwa nabahatika kupata vitu huwezi ukaamini, vingine siwezi kushuhudia, utasema najisifu. Nilikwambia mimi ni moja ya watu wanaoishi na raha duniani. Mimi nimeifaidi raha. Ehe. Mwambie mwenzako amen, amen. Yaani mimi nimeifaidi raha. Raha, mimi nimeifaidi. Nimezunguka nchi nyingi, watu wanashangaa, unaendaje? Tunaomba na sisi tunaambia mwezi kuenda hivi hivi. Biblia inasema hazina ya mtu ilipo na moyo wake unakuwepo. Sadaka zinakutangulia kukutengenezea muujiza mbele. Utakutana na watu hata ukupanga. Ukiwa mtoaji utapita maeneo hutaamini nimefikaje hapa. Halo? Kwa hiyo ule moto, ubatizo wa moto ukipewa. Kwa nini nasema ubatizo wa moto? Utanielewa sasa. Ngoja niseme alafu utanielewa tu. Faida yake ni nini? Sasa hebu tusome tena hapa kidogo. Soma Hesabu. Hesabu 31 mstari wa 23 nisomee. Hesabu 31 mstari wa 23. Naomba nisikilize tu. Utaelewa kwa nini nataka moto huo.
Maandiko yanasema kila kitu kiwezeshacho kuhimili moto mtakipitisha katika moto, nacho kitakuwa safi. Pamoja na haya kitatakaswa kwa hayo maji ya farakanayo, na kila kitu kisichohimili moto mtakipitisha katika hayo maji.
Kila kitu kitakachohimili moto nitakipitisha kwenye nini? Kwenye moto ili kiwe safi. Kama hakiwezi kuhimili moto kitapita kwenye maji yatakasayo. Nikupe tu mfano. Hivi ugonjwa ni nini? Mtu angekwambia ugonjwa wa malaria ni nini, ungesemaje? Mimi ningeita ni moto. Unafikiri wanaposema kansa ni nini mpaka mtu analia? Sio moto? Eti sio moto? Hivi unafahamu kama magonjwa ni moto? Unafahamu magonjwa ni moto? Na ndio maana tukiguswa na magonjwa tunapata shida kwenye nafsi zetu, kwenye miili yetu, kwa sababu ni moto. Hakuna ugonjwa unaweza kukupata ukasema eya, unatekenya we. Eti kuna magonjwa yanatekenya? Safi. Kishapata ugonjwa tayari mwili wako umeguswa na kitu ambacho kinawaka. Kwa mwili unaingia kwenye tabu. Sasa Mungu anasema nitakupitisha kwenye moto. Maana yake mtu akiwa moto anapopata matatizo ambayo ni moto, dawa ya moto ni nini? Umenielewa lugha naongea? Wakati mchawi anataka kukutumia magonjwa, ukiwa na moto anaweza kaurusha ugonjwa ukaja, lakini usikae. Kwa nini? Maana nawe ni moto. Na Mungu wetu amesema ni nani? Ni moto ulao. Shetani ni moto, lakini Mungu ni moto unaofanya nini? Kumbuka mfano wa Musa na fimbo yake. Jinsi walivyoleta fimbo zingine zile, lakini fimbo ya Musa ikazimeza zile fimbo. Manake ndio hiyo kwamba shetani anayo mioto, na kweli kupitia mioto ya shetani ameua watu wasioamini, ameua watu wengi sana. Akija kwa kanisa, mshirika mmoja tu anapotaka kumletea mauti, mshirika aliyejaa moto, ile mauti inayeyuka ye. Kwa hiyo Mungu anasema atakupitisha kwenye moto ili uweze kustahimili nini? Moto. Sio kama unanielewa lugha naongea. Siku moja nikupe mfano. Mke wangu alilogwa. Tena mwaka jana, sio mbali. Utasemaje mama mchungaji alilogwa? Ndio. Alilogwa. Na aliyemloga ni mshirika, mtu mkubwa sana kanisani. Mtu mkubwa sana kanisani. Na ni mchawi wa siku nyingi. Mchawi wa siku nyingi sana. Lakini ni mjeuri mno. Alifanya namna fulani akamloga mke wangu. Asante mwana, tukiwa tunaomba tukamuona. Na siku ya kummaliza alikuwa ameleta chakula ili mama afe ale kile chakula. Hicho ndo ameleta waziwazi kabisa. Nikamwambia usile hicho chakula, ni madudu.
Mama akasema kweli na mimi nimeota ananiletea chakula. Akasema sio chakula, hiyo ni sumu, tusile, tupa kule. Akashindwa ule mpango. Kanisani ilipofika siku ya ibada ya Jumatano, nikamwambia jamani, anayetaka kumuua mama yake hana upendo. Sasa mimi nataka niseme hivi, kwa kuwa umezubutu hata kumloga mke wangu, hatukatai wachawi kuingia kanisani, lakini watulie, wamwabudu Mungu wetu, eti wawe na nidhamu. Nikasema kwa kuwa umezubutu mpaka kumloga mama mchungaji, basi hapa kanisani pamekushinda. Kumfukuza mchawi kanisani lazima uwe na hekima ya juu sana, kwa sababu mchawi hana sura. Hana sura na anaweza kukushtaki vizuri. Unanionea bure. Unamfukuza kwa nguvu za moto. Nikasema leo Jumatano nataka huyu mchawi Ijumaa asifike, ahame. Mimi si uwagi wachawi, namuua mtu kumbe ni mama yake na watoto wanamtegemea. Nikasema tu ahame hapa church. Na nikasema mtashuhudia mtu anavyohama. Uzuri siku naongea na yeye yupo. Nikasema hivi ninavyoongea anayemloga mama yuko hapa na mtaona kinachotokea. Nikamwambia sasa wachawi dawa yao mimi naifahamu. Nikamwambia kamata sadaka. Leo kila mtu akamate sadaka ambayo hajawahi kamata. Watu walichukua sadaka kwa hasira na kweli wanajua mama anaumwa na nimemwacha nyumbani siku ya ibada hiyo. Wengine walibeba 50,000, yani mtu anashaka na 50,000, mwingine 20,000, mwingine 30, wakazinyosha. Nikasema leo hii sadaka itamhamisha mtu hapa. Na yeye akafyatua ya kwake. Tukaanza kuomba siku hiyo, tuliomba my friend, tuliomba siku hiyo, tuliomba, nguvu za Mungu zilishuka. Nikaona baadaye badala ya kuombea mbele akaanza kidogo kidogo anarudi nyuma. Nikaona tayari washirika wengine wakasema mchungaji ama atakuwa ni fulani. Nikasema kwa nini? Wakasema hamna, tunaona kabisa kwenye ulimwengu wa roho, kavuliwa mavazi sio mtu. Nikasema mnaonaje? Mimi hapana, hayanihusu kwa sababu wewe makini. Mimi sijui ambaye ni mchawi, ila mimi nasema tu leo yupo hapa. We, Ijumaa alikanyaga. Kwisha. Jumapili alikanyaga. Na mimi kwa fujo nikatuma tu mzee, wewe mbona mshirika fulani simuone? Akasema mchungaji anasema hanioni, kwani yeye hajui alichokifanya Jumatano. Wakasema kwani alifanya nini? Unafikiri mimi sikuwaelewa? Si mlikuwa mnanichoma mimi? Siji tena ng'oo. Kwisha habari na mama kapona. Kwa hiyo nguvu ya sadaka watumishi sio jambo la maneno tu, hapana. Mimi nimenusurika vingi mama. Kuna wakati migari inaungua, nimekaa mwishoni na madirisha yamefunga. Watu wamebahatika, wametokea mlangoni wameluka, na wote walioruka wengine wamevunjika miguu, wengine wamefanya nini. Mimi Bwana aniambia utatoka, hutaamini. Moto unanisubiria mpaka ninatoka. Gari inateketea. Nini kama ni mauti tumekutana nayo hivi tunasalimiana nayo. Mimi nimekutana na wanyama wanaoua, lakini mnyama anapisha, anaunguruma, anapita pembeni. Nyakati za kufa zilitujia nyingi tu kama sio Bwana. Ni maeneo mengi tumevuka. Ndio maana mimi kutoa usiniambie kitu, kwa sababu kuna siku nimekaa napiga mahesabu, hata nikiwa na magari 10 siku ya kufa naondoka bila gari, huwa inaniuma sana. Na ndio maana napenda kubalance maisha. Na nilimwambia Mungu mimi nitabalance maisha, unipe raha. Na Mungu akasema nitakupa kwa kuwa unafanya hivyo. Nilimwambia Mungu nataka kuishi maisha ya raha. Ndio maana mimi hapa nilipo nakula kila kitu. Nakunywa ninachotaka. Yaani usisaiti sukari si nini, mimi nakula. Yaani nyama nakula. Maadamu mwenyeji wangu anakula. Hata nikikuta unakuta unakula kobe na mimi nitajifunza. Yaani sina, nimwambia Mungu naomba unipe raha. Yaani kama ni raha, nipate raha. Tumeteseka kabla hatujakujua. Sasa tumekujua. Leo unakuta mtu ghafla tu umebarikiwa, mwaka wa pili madaktari wameanza masharti, usile nyama. We! Si. Ungejua kuna wengine nyama tulikuwa mahali penye nyama tulikuwa hatukaribishwi. Mimi nilikuwa sikaribishwi, nikikuta nyumba kuna nyama, hata kama baba na mama ni wakali, nitakula wanichape nile. Tumeishi maisha nyama tunaisikia kwenye redio my friend. Christmas yenyewe sio nyama. Mama tu anaboresha mboga. Kama ni maharage ataweka mafuta mengi na mboga za majani mafuta. Lakini miaka mingine hapa hakuna hata cha mafuta. Kwa hiyo mimi habari ya nyama ilikuwa haipo kwenye ufahamu. Kwa hiyo nikikuta mahali hata kuna msiba, maadamu kuna nyama, huyo ni ndugu yangu. Nitakaa hapo bila kuhesabu siku. Maisha tunayafahamu. Kulimwambia Mungu naomba ubalance baraka zangu. Nisiwe na gari ambalo kesho litanichinja mwenyewe. No. Bwana kaniambia ninapokupa fanya zaidi, toa zaidi, wekeza zaidi madhabahuni, utafika mbali. Kwa ninaelewa. Akaniambia kwa sababu duniani kwa kadri unavyoinuka yuko adui anayekufuata.
Anatamani duka lako lingeungua, anatamani watoto wako ungekuwa na msiba, uwe mjane uwe yatima. Yuko mtu anayekufuata kwa kasi. Hakuna mtu asiyekuwa na adui. Sasa hatuwezi kuwashinda maadui kwa kusema tutoka shetani, toka shetani. Utaweza? Wakati mwingine tunatoka kazini tumechoka. Unafikiri maombi yako yamekuwa sababu ya kuzuia majini yasikujie? Eti hivi hakuna, hujui kabisa hata hapa kuna watu wamelala leo hawajaomba usiku lakini wameamka. Nini kilichowabeba kama sio madhabahu hii? Nini kilichotubeba kama sio madhabahu ya Bwana? Ndio maana malaika wa kanisa hili amekuwa makini kuangalia washirika wanakotokea. Na maombi yetu hayana maarifa. Maombi mengi nikwambie ni maombi ya kumkaribisha tu shetani. Na yani mpaka shetani anashangaga maombi tunayoomba. Unajua tulishapewa uoga. Kwa ukiwa tu usiku lazima upewe uoga. Haya, navunja wachawi, navunja majini. Yaani ni uoga tu. Mbona siku ukuvunja na ulilala? Unaweza ukavunja na wakaja. Maana mshirika wangu mmoja akaniambia, mchungaji, nikiomba nikimkemea shetani ndo anakuja sana. Nikasema huna sifa za kumkemea, wewe ombaga toba. Yaani unachanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Yaani hapo tu Mungu akikuona umemkosea, alafu unaongeza na kumkemea baba wa watu huyo. So mwache tu. Nikasema anza kuomba tu maombi ya toba. Alipoanza maombi ya toba akaanza kulala vizuri. Namshukuru Mungu saizi nalala hata sio ni wachawi. Nikasema ndio. Watumishi wa Mungu, kuna wakati tunaliinua sana ili dudu. Tukisema tu shetani linainuka linajiona limejitutumua. Kifo cha Yesu we ilikuwa sio jambo dogo. Mungu alichokifanya ni cha ubabe. Hebu tukae sawa na Mungu tututawale. Hatuwezi kushinda. Leo wakiamua kukuua watakuua dakika yoyote, yaani yoyote. Yoyote. Yaani wewe mtu akiamua kukuua leo ni sekunde. Hahitaji hata nini, ni sekunde. Atakukamata kwa vitu vingi tu. Lakini ashukuriwe Mungu katika hayo yote. Mengine tunakunywa mpaka sumu. Unajua mtazama, mimi naalisha, nimekula chakula kibaya. Lakini watu wanachukulia kawaida, sio umekula chakula kibaya, umekula sumu. Ndio ile amesema kwamba mtashika vya kufisha, mtakunywa vya kufisha, vitawazuru. Mpaka Mungu akufunulie walikuwekea sumu, ndio useme ni kweli. Yaani Mungu anaamua tu kuweka kinga sio kwa ya kawaida. Ile sumu badala ya kukaa tumboni, tumbo linasukuma, toa nje. Unapata madhara ya kawaida kawaida tu. Usione ugonjwa ulioumwa ukapona ukafikiri jambo la kawaida. Huo ugonjwa kuna watu wamekufa wameondoka, lakini wewe umeumwa umeinuka. Ndio maana mtu anayeumwa asife moyo. Ngoja nikwambie, yaani kuna mwingine akiumwa anaona kama ana imani. Ukiona mtu anaumwa, huyo ni mpambanaji balaa, kwa sababu yani shetani ameshindwa kumuondoa. Kusudi la kuumwa ni kufa. Lakini mbona unaumwa haujafa? Yeremia 1:19, watashindana lakini hawatashinda. Maana mapambano yapo. Kuna wakati mpaka watoto wetu wadogo unakuta katoto kanaugua unakauguza hakaponi. Usiseme kwamba Mungu hayupo. Kitendo tu cha mtoto kuugua haponi na hafi. I say kuna mapambano makubwa yanaendelea. Mbona kuna watoto wameguswa tu usiku, ghafla wanashangaa anaamka mama anakuta katoto kamekufa usingizini. Kwa nini wakwako hawajafa mpaka leo? Ni ule moto. Ongeza moto ukusaidie kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Siku moja nimetoka kuhubiri sijui ni wapi. Nimefika Makambako, jini likapanda kwenye gari. Ai, jini likapanda kwenye gari linanitafuta. Alafu nikasikia rohoni kuna mtu ameingia sio wa kawaida, mwanamke. Likatafuta nafasi. Cha ajabu tulikaa wawili kwenye gari. Huwezi kuamini, jini likamuomba yule, likamwambia naomba kakae pale, mimi nataka kukaa na huyu. Na yule mtu akaitika kirahisi tu. Nafanya mchezo na roho za shetani. Kuna nani anayeziweza roho za shetani kama sio Mungu? Tulipokuwa tumekaa pale nikasikia rohoni, enda kuomba. Nikaenda kumtukuza Bwana. Damu ya Yesu inanena mema. Yaani tunaangalizana hivi lakini mimi ndani kule ndani. Unajua ukiwa umeokoka vizuri hata kule ndani unaweza ukaomba hata mazingira watu wasione unatoa sauti. Niliabudu Mungu kule ndani. Naweka tu vibwagizo, ananisikia tu raba shaka. Baadaye tumefika mahali ilikuwa ni Mafinga, kufika Makambako akanifiona akasema, mshukuru Mungu, una Mungu wewe. Hii gari leo isingefika. Kwa ajili yako watu wengi wamepona. Likaondoka kwa fujo, likatoka likashuka. Watumishi wa Mungu, hatuwezi kupona bila Yesu. Tunahitaji kuwa na fire. Sema fire! Hivi mnafahamu mashambulizi yanayoendelea duniani sasa? Wewe, nimeenda kanisa moja kuhubiri, nimeingia tu kanisani, mama huwezi kuamini. Naangalia kanisa limeandikwa jina pale, lakini Baadaye nimekaa usiku nakuta wameandika, lile kanisa limeandikwa tunauza vyuma chakavu. Ila wao wameandika maandishi sijui evangelist sijui nini pale TAG, lakini wachawi wameligeuza, wameandika hapa tunauza vyuma cha, tunauza na kununua vyuma cha. Kwa watu hawawezi kuokoka kwenye hilo kanisa, maana wao wanaona hapa wananunua nini? Vyuma. Lakini wanaoingia ni wachache, wamejificha, hawajui. Wachawi wameshabadilisha maneno ya kanisa, wameandika tunauza vyuma chakavu. Wachawi ni wajinga, nguvu za giza hazifai. Tunahitaji fire. Ukiwa na fire safi, na huu moto ni neema. Unavyokuwa unatoa utakuwa fire. Mtoaji hafi ovyo ovyo. Yaani wachawi wanapotaka kumuua mtoaji hawawezi, maana moto wake ni wa kuotea mbali, wanaita. Mtoaji ana heri, ana baraka nyingi. Unajua sikia lugha moja wanasema mbona wanakufa watu wema? Kwa nini? Yaani mtoaji ni mtu mwema ambaye kila kinywa kinambariki. Lakini hata kanisani mtoaji akiwepo kanisani ni furaha ya madhabahu. Ni furaha ya nini? Jamani, mimi sijui kwa nini. Yaani kuna mshirika mmoja kama hajaingia kanisani na hajakupa taarifa, unaanza kuwaza. Mimi nawazaga, yuko wapi? Unaangalia. Amechelewa nini? Hivi hafiki kabisa. Unashangaa anaingia, moyo wa mchungaji unafurahi. Wengine hata mkiingia hamna shida. Naingia mnatoka, yani asante. Lakini kuna mtu akiingia anajibu. Analojibu, mkisema hiki ameshanyosha. Mkisema hiki ameshanyosha. Sema amina kwa jina la Yesu. Imekaa hivyo automatically. Hata wewe mtoto wako, kuna mtoto akikutembelea unaanza kuficha vitenge, unaficha mafuta ya kupikia, maana usipoficha anaiba. Yaani hujampa, vingine ameweka kwenye suruali, vingine si wapi, mpaka mchele ameweka kwenye mifuko. Anasema nimekuja kukusalimia mama. Lakini kuna mwingine akija unasema safi sana, karibu, unafurahia. Utaona hapo kashanunua hiki, kasha, analeta, hatoi, analeta. Mwingine anategea, wengine walete aibe. Ndivyo Mungu alivyo. Kuna watu wanamletea faida. Kuna kitu nitawaambia kesho, sema amina. Wangapi wanafurahi? Ungetamani kuwa moto? Ungetamani kuwa moto? Moto ukianza kuwaka ndani yako, tamaa ya mwili hatuvunjagi. Mtu amekaa, kuna watu navunja dhambi ya uzinzi. He, utavunja mara ngapi? Utateseka hapa mjini. Kama ipo una shida, hatuvunjagi. Tushatolewa, haipo. Siku moja nimwambia mahali kwa nafundisha, nikasema mimi hapa hata useme hivi na wafungia chumba kimoja na mwanamke mpaka asubuhi. Yaani watufungie chumba kimoja, hata watuvue nguo, watanikuta niko salama. Nakwambia kutoka rohoni. Sio kwamba eti dhambi, eti najua dhambi ni eti natete. Na sina tuma hizo. Sina. Yaani nampenda Yesu na nilishaniondolea hiyo. Yaani nilishatoka, haipo. Sio kwamba nateseka nayo kwamba unajisikia mchungaji anasema tumesikia Bwana umefanya dhambi, anasema mchungaji ni mazingira. Mazingira gani? Hakuna kama mazingira ya dhambi kama umepona. Kwani mimi ukiangusha milioni 2 mbele yangu, si nitakwambia we umeangusha hela? Mimi nakwambia mama samahani umeangusha hela hii hapa. Sio kwamba itanijaribu kwamba nimpe nisi we, sina hiyo. Hata iwe milioni 100. Nilipofikia wokovu hata mtu adondoshe milioni 100 maadamu nimemfahamu, nitamuita alo, kuna mzigo wako hapa. Unaweza wewe? Unakuta milioni zimejaa hivi 100, unaweza? Utaanza kusema we, mazingira jamani sijajenga, mazingira sijaoa jamani, huu ni muujiza huu. Lakini mimi nakwambia kutoka rohoni, yani humo nilishavuka. Jamani, sio kama najisifu, nasema wazi. Toka nimeokoka, nimepona, naelewa. Mimi sikimbii dhambi kama Yusufu. Yaani dhambi siwezi. Siwezi. Nini? Moto wa Roho Mtakatifu ulisha choma choma. Eti ni sawa na mtu amekaa kilabuni anasema yani basi tu kwa sababu kanisani wanakataa pombe lakini naitamani.
Hata mngeiweka wapi pombe hiyo? Hata mkininywesha ya lazima nitatapika tu. Nitaingiza tu hata mswaki nitapike. Vitu vilivyokwisha toka kwenye miili yetu havina raza. Lakini kuna washirika hawajakutana na moto. Na hii dhambi sio kwamba narudia, nasema tena, nguvu ya dhambi inatesa kanisa. Mama, kuna washirika wanateseka lakini hawajui namna ya kutoka hapo. Wanafikiri kwa kukemea dhambi itaisha. Watumishi, anayeondoa dhambi ni Yesu ndani yako. Ndio maana haukuokoka kwa nguvu zako. Aliyekuleta hapa ni Yesu. Kuna watu makahaba huko, kuna watu wanafanya mambo ya ajabu, hawajaletwa. Wewe Yesu amekuleta, atakusaidia kuondoa hiyo nguvu ya dhambi. Tuna watumishi, tuna watu vijana wazuri kanisani, lakini wengine hawana amani, maana jana ameanguka. Basi amebaki tu anajivuta, anasema nikiacha kanisani mchungaji atanielewaje? Watajua nimeanguka, ila najijua mwenyewe. Hujapata moto. Moto ukipita fya, kiu kwisha. Halo, sema amen. Sema amen. Nilikuwa nahubiri siku moja mkoa fulani. Nimehubiri, ilikuwa Jumapili sasa mchana, na nilikuwa na karibia na ibada ya pili. Akaja mama mmoja akasema, nina shida mchungaji. Anamwambia mchungaji mwenyeji, nataka kuonana na mhubiri. Mchungaji akasema karibu, yuko hapo sebuleni hapo. Akaja yule mama akasema, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema amina. Jambo dunia ina mambo hii. Sikutani. Akasema mimi nimekupenda, haijawahi tokea. Nikasema umenipenda? Umenipendaje? Akasema nataka unioe. Nikasema mimi nimeoa, lakini pia mbona wewe hujaolewa? Akasema nimeolewa. Nikasema kwa hiyo kama umeolewa unataka hivyo je? Sema yani kuanzia leo niko tayari kumwacha mume wangu kwa ajili yako. Nikasema we, hebu mwite mchungaji uone shetani alivyo. Nikasema okay, mwite tuone mchungaji, ueleze mbele ya mchungaji wako. Uwezo kaamini. Alienda kumwita. Baba, baba njoo. Nikakuta wanakuja. Nikasema hebu eleza mbele ya mchungaji unachoniambia. Akasema mchungaji, mimi nampenda. Unampendaje? Anioe. Mchungaji akasema mume wako, mimi simtaki tena. Nguvu ya dhambi watumishi ni hatari. Ukisikia watu wameanguka kwenye dhambi, kuna wakati mimi nilipopata huu ufunuo hawajakutana na nguvu za moto. Dhambi kama hujaguswa na moto itakutesa. Nikasema huyu hayuko salama mchungaji, wala ngoja tuombe tu. Kuweka mikono juu yake, pepo likatimka. Mimi ni pepo, re re re. Hajua anachokifanya. Huu moto utakusaidia. Ukiwa na moto utakusaidia. Moto huu unaosema tunaokuta madhabahuni hauji hivi hivi, unakuja kwa sadaka. Na ndio maana madhabahu inayotoa sana huwa inawaka. Kama madhabahu ikizembea kutoa, mashetani watashinda hapo, mapepo yatakaa hapo, majini yatakaa hapo. Hawataimba kwa connection. Mnaimba mnakuta uwepo hamna. Mkija kanisani hampendi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hayupo. Lakini madhabahu ikiwaka moto, hata utawaambia watu wasimame, utawaambia watu wanene kwa lugha, wao wenyewe wingu litawashukia. Kila mtu anasikia raha. Lakini moto huo unasababishwa na wale wanaoabudu mahali hapo. Fikiria makanisa tuliokoka tulivyo na ibada nyingi. Kama huna moto wa Yesu, si utasema, utachukia? Utasema ibada nyingi, nitaweza na maisha haya. Lakini nakwambia walio na moto wa Yesu, yani kukicha anaanza hivi leo hakuna ibada. Yani yeye mwenyewe ni kama vile kushinda siku moja. Kuna mshika wangu mmoja alinipigia simu Jumatatu, nashangaza, baba mbona leo siwaoni? Nikasema nini mwanangu? Niko kanisani hapa, mbona leo siwaoni, mmechelewa sana. Nikamwambia mwanangu leo ni Jumatatu, hatuna ibada. Aha. Nikasema hii safi. Kiu ya kusali. Afu kija hapo nakuwa fire. Hata ukiolewa na mwanaume mchawi ukiwa moto, yeye ndio atakuacha, sio wewe. Lakini kama uko moto atakugeuza mpaka utaanza kuwa mchawi pole pole. Mimi hapa hata ni wewe mchawi, atanikimbia tu. Hata nivumilia. Hata ningeenda kwa mtu yoyote, mimi nimeenda mahali kwenye nyumba moja, mama mmoja ametukaribisha kwa mtego, eti mlale tu leo hapa watumishi wa Mungu, amemwomba mchungaji, kumbe nyumba hiyo ni kituo cha wachawi.
Yaani yeye mwenyewe amejenga, amegoma kuhamia. Atahamiaje? Maana wanaroga bara. Ukifika tu saa 5 wameanza kuroga. Nikakaa humo ndani. Ikafika saa 5 nikashangaa mtu anapuliza koroboi, kipindi hicho ni koroboi. Ikazima, nikasema okay, ndio maana. Yaani hawa ni wachawi wa waziwazi mpaka wanapuliza vitu vinavyoonekana. Alafu ikaja roho ya dharau, nikadharau, nikasema hawa ni wezi. Nimekaa kidogo kama dakika 10 nikasikia mtu anavuta shuka niliyojifunika. Kibinadamu hofu ikaja, ikali hii. Nikakemea, toka kwa jina la Yesu. Toka! Nimekemea na shangaa ghafla, baada ya kuvuta huku chini anavuta huku kwenye kichwa. Yaani kuniamaanisha kwamba hiyo kemea yangu si chochote kwake. Nikasema hii kali inaelekea saa 7 hapo, mapambano hayajaisha. Mara kwenye bati vitu vinapita. Vinapita vitu vya hatari, watu wanaendesha magari. Na nimelala, nilijiamini hiyo nyumba na mchungaji yuko mbali na mimi. Hapa hapana majirani, ni nyumba tu imejitenga nzuri balaa. Kipimo cha mahubiri. Nikasema hii kali. Nilisimama siku ile, nilipiga maombi, nilifyeka, nilichoma, nilimwaga damu ya Yesu, nikamwaga na moto wa mbinguni. Nilipomaliza tu tena ndo hata hakufunua shuka, yani hakuvuta, alifunua. Nikasema, mmepeleka wapi? Alafu naona kwenye macho kabisa naanza kuona kama naona watu wanapita hivi. Nikatulia, nikasema hii sasa Mungu ananifundisha kitu. Nimetumia jina la Yesu, nimetumia moto wa Roho, nimetumia kila kitu, mbona hamna? Nikamwambia Mungu, kama utanivusha kwenye hii vita ya leo, kesho nitakutolea. Alafu nikasikia imba usinipite Mwokozi. Yaani nimeongea tu hayo maneno, kama utanivusha kuna kitu Mungu kesho nakutolea. Moyo wangu ukaweka imani. Alafu nikasikia moyoni, imba usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi, unisikie unapodhuru wengine, usinipite. Nipo Yesu, we Yesu, we Yesu. Oh, we. Nikasikia wingu limeshuka mle ndani. Chirrrr. Nikaona mwili wangu unaanza kama ni kama kuna vitu vinapita mwilini. Wimbo hata sikuongeza kukemea. Nililala, hawakurudia tena. Watumishi Mungu, sijui kwa nini Mungu amejificha kwenye kutoa. Acheni mwenzenu niseme nayo yaishi. Nasema nayo yaishi. Sisemi tu nikufurahishe. Mimi mwenzenu kutoa kumenibeba. Mimi ni mkali kwenye kutoa. Hata watoto wangu niliwaambia hatuvuki bila kutoa. Kwa hiyo kuna mambo siwezi kusimulia mengine hapa, ni mazito, hata watoto wanafanya, wa kuwazaa ni wadogo lakini wanafanya. Bila kutoa hatuna ujeuri. Hatuna ujeuri. Tulianza kuona kanisa hata magari hayapo. Leo ukija kanisani kwangu magari ni mengi kuliko watu. Kwa nini? Kutoa. Washirika wanakuja kila mwaka ni kunyunda tu. Nikasema jamani, ina maana sisi magari haya ni dhambi. Nikasema anzeni kutoa. Watu wakafunguka kujuu, wakaanza. Saizi watu wana magari. Hata hivi nimeshangaa, mimi sioni magari kwenu hapa. Labda kesho ndo nitayaona eti. Unatakiwa wewe unayehudhuria kila ibada uwe na gari kwa jina la Yesu wewe. Wewe uliohudhuria semina yangu wewe, Mungu akupe wewe. Na kuombea wewe, siwezi kumwombea mtu wa kesho. Wewe Mungu akupe kitu cha tofauti wewe. Wewe umefanya semina iwepo wewe. Bila wewe semina isingekuwepo. Mungu akupe jambo watu walione. Upewe jambo sio la rohoni, la mwilini kabisa, na watu waanze kuliona. Nataka mtu mwenye imani aseme amen, napokea kwa jina la Yesu aliye hai. Idadi hii magari yangejaa hapo mengi. Kesho ndo watakuja wenye magari yao wengi, nafahamu. Watakuwa wanageuza tu chiri, jim, hapana. Lakini yuko mtu amekuwepo Jumatano, yuko mtu amekuwepo Alhamisi, yuko mtu amekuwepo Jumaa. Hata usiku wa leo nitamwombea mtu huyu, nitamwambia Mungu, leo nina maombi ya kuombea watu wa kuanzia Jumatano. Nitasema Baba, kuna watu wameniheshimu, wasingefika Jumatano ingekuwaje semina? Wasingefika Alhamisi ingekuwaje? Wasingefika Jumamosi? Hawa watu nitawabeba, hawa watu nitawabeba. Hata kama sio kwa nguvu zako, bahati wakuta wote, itokee mtoto wako aseme mama, nimekuletea gari. Mwambie mwanangu, siwezi hata kuendesha. Aseme mama, nimekupa na wakukuendesha. Hehe. Ayayayayayaya. Watoto wako wamalize wafalme. Bwana kutengenezee. Mwingine uko hapa, mume wako anapambana, haoni connection kupitia semina hii. Hata kama mume wako hajaokoka, Bwana bariki shughuli za mume wako. Bwana mpe mume wako connection, maana mume wako akibarikiwa umebarikiwa wewe. Madamu umehudhuria semina hii, Bwana kutana na mume wako. Bwana mpe mahali ambapo akitupa ndoana atamkuta samaki mwenye shekeri. Watumishi wa Mungu, anaweza kubarikiwa mwanaume huyo huyo ambaye hajaokoka kupitia wewe. Mwanaume akiwa na chakula utakula wewe, akiwa na gari utapanda wewe, akiwa na nyumba unaishi wewe. Sio mpaka mkono wa baraka upitie kwako, unaweza pitia hata kwa mume wako mpagani huyo. Akibarikiwa mambo yatakaa sawa. Hivi unanielewa wewe? Kwa kuwa umehudhuria semina hii, Bwana achilie neema. Na kuanzia sasa uvikwe moto. Sema moto. Jamani, tumechoka. Tumechoka jamani. Nimsikia leo niseme tu maneno haya. Somo langu haliwezi kuisha, ni refu. Lakini tusimame tu. Ori. Tusimame tu.